Subscribe Mwananchi Digital.
Hali ya sintofahamu imeibuka katika mtaa wa Mwereni kata Mfumuni manispaa Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kuibuka chemchem katika kituo kipya cha mabasi cha kimataifa cha Ngangamfumuni na maeneo ya jirani kusababisha maji kusambaa katika makazi ya watu. Taarifa zinaeleza chemchem hiyo imeibuka wakati ujenzi wa kituo hicho kipya na cha kisasa ambacho kitakuwa cha kwanza cha aina yake Afrika Mashariki. Mwananchi Digital imetembelea na kushuhudia maji hayo yakiwa yametapakaa maeneo mbalimbali na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ambapo wameeleza adha wanayokumbana nayo.
Ndio huu mtaa ambao maji yameleta mafuriko. Haya maji yalianza kama siku 4, yalikuwa kidogo kidogo, lakini jana ndio yakatoka kwa wingi sana, baada ya hao watu wanaojenga stendi kufungua mfereji wa kutoa maji kule ndani kwao. Sasa huku haya mifereji yaliyojengwa, bila haya mafereji sisi tungeathirika sana, lakini haya yametusaidia. Ila sasa maji yanasimama, itakuwa ni masalia ya mbu. Alafu pia yanayotokea upande wa kushoto huku Rose Garden na jaribu West, yanayotoka kule yanakuja na maji machafu ya kwenye manani yao yamejaa. Maji yanayotokea upande huu yametoka kwenye manani ya makazi ya watu na machemba yao yamejaa. Sasa yale yakijaa yale maji ya kwenye chemba zao sisi ndio yanakuja na mfereji. Maji yote haya sasa ni machafu.
Tulitoka nje, kuna hiyo sehemu ya hapo KKKT hapo ndio maji yalikuwa yanachuruzika, tukafikiri labda bomba limepasuka. Sasa tumekaa mpaka ule mchana, jioni mida ya saa 11 hivi na ni kama saa 11:30, eneo la nyumba hii upande wa barabara huku kwenda uani kule, maji yakaanza kutoka, unaotafikiri labda ni mtu kamwaga maji. Sasa imekaa huku ndani huku yakaanza kutoka kama mtu amechukua ndoo ya maji kidogo tu kama au kitu kimekojoa kojoa hivi, yakaanza kutoka kidogo kidogo. Ile Jumatano sasa asubuhi yakaanza kuongezeka ongezeka. Tulivyolala jana ile Alhamisi asubuhi tukakuta sasa huku kumejaa kama tindiga kabisa, maji yamejaa mpaka juu. Ndio tukaamua kuyatafutia njia ya kupita pita, ndio maana unayakuta yako mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kote mpaka jikoni mpaka wapi huko maji yamejaa. Kwa sasa hivi yanaathirika kwa sababu vyombo vyangu hivi vya kazi hapo ndani hauna mahali pa kupita, hivi vitu vinaharibika kwa sababu ya hili janga la hii maji iliyotokea hapa. Sasa hivi tu sijawahi kuona tena kipindi kingine. Hapana, sijawahi kuona.
Mwananchi Digital ilimtafuta ofisa wa maji bonde la Pangani Segule Segule kuzungumzia swala hilo, ambapo amesema tayari ametuma wataalamu wa miamba kupima na kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha maji hayo na kwamba atatoa taarifa baada ya uchunguzi huo.
Subscribe Mwananchi Digital.